Kibinadamu viko vitu vinakaa vizuri vikiambatana na utambulisho. Kibinadamu viko vitu vikipewa nafasi kwenye utambulisho, kuna namna ina saundi vizuri. Na tukaiona namna ya Mungu ya utambulisho ilivyo ya tofauti kabisa. Tulizungumza tukasema kwenye utambulisho kuna kitu kinaitwa utambulisho jina. Ni mtu tunamjua kutokana na jina lake, unaitwa utambulisho jina. Lakini tukasema uko utambulisho mwingine unaitwa utambulisho kitu. Tutamtambulisha mtu kutokana na kitu alichonacho, na wenyewe ni utambulisho. Lakini tukasema uko utambulisho mwingine unaitwa utambulisho kazi. Mtu tutamtambulisha kutokana na kazi anayofanya. Na tukasema inaweza kudraw attention ya watu kukusikiliza pale tunapojua utambulisho wako umeambatana na kitu au na kazi. Lakini utambulisho mwingine tuliangalia tukasema ni utambulisho unaitwa utambulisho mamlaka. Unatambulishwa kulingana na mamlaka ulionayo. Tukatoa mifano kadhaa, tukasema kama tukiwa kwenye ibada tumemwalika mkuu wa majeshi aje kuabudu na sisi, mkuu wa jeshi la polisi aje kuabudu na sisi, sijui mkuu wa mamlaka ya nini aje hapa. Tunapomtambulisha kwa mamlaka yake, ina draw attention ya watu na watu wanafuatilia. Tukaangalia maandiko kadhaa. Kama masomo haya yalikupita, naweza ukarejelea kwenye live ya Jumapili iliyopita ili kuweza kupita kwenye hayo maandiko kwa ajili ya muda. Lakini tukaiangalia aina ya mwisho ya utambulisho, tukasema huu ni utambulisho ambao Mungu huufanya kwa watu wake. Mungu anayo namna ambayo anamtambulisha nayo mtu. Wakati wengine watatumia kitu, watatumia kazi, watatumia mamlaka, Mungu anayo namna anayomtambulisha nayo mtu, na tukasema hiyo inaitwa uwezo wa mtu. Mungu humtambulisha mtu kwa uwezo alionao. Na tukasema ni kwa nini Mungu atumie uwezo kumtambulisha mtu? Ni kwa sababu mtu anaweza kuwa hana kitu, mtu anaweza kuwa hana mamlaka, anaweza kuwa hana kazi alizowahi kufanya, lakini huyo mtu akawa na uwezo wa kufanya kitu. So mbingu zitakutambulisha kwa uwezo, ili kupitia uwezo huo uweze kufanya chochote kilicho ndani ya uwezo wako. Na hiki ndicho tunachoenda kuhitimisha nacho hapa.
Amen.
Inawezekana leo hauna kazi, leo hauna kitu, leo hauna mamlaka, lakini ndani yako uko uwezo. Basi nachotaka nikwambie kwenye ibada hii, kaa mkao wa kula, kwa sababu 2026 Mungu atakutambulisha kupitia uwezo ulioko ndani yako, na taifa litajua linaye mwanamke, linaye mwanaume mwenye viwango visivyo vya kawaida katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kama huyo ni wewe, angemshangilia Yesu sana mchana wa leo.
Amen. Hallelujah.
Sikia, uwezo hautaonekana kwa nje.
Amen.
Uwezo wa mtu tukimwangalia hatutajua kama ana uwezo wa kufanya nini, lakini tunapomuweka kwenye nafasi yake aonyeshe uwezo, wasiopiga saluti watapiga saluti, wasiomheshimu watamuheshimu.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Ameonyesha uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake. Uko na mimi hapa?
Amen. Amen.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, taka kusoma mistari minne nikianzia mstari wa 13. Nazungumza kwa habari ya utambulisho wa uwezo. Hebu mwambie huyo jirani yako, ndani yako uko uwezo.
Ndani yako uko uwezo.
Hajaelewa. Nasema nikisema mtikise usimwambie. Ndio yale yale ya Musa, piga mwamba anauambia mwamba. Umeenda tofauti na maelekezo. Nasema mtikise awe active, mwambie ndani yako uko uwezo.
Ndani yako uko uwezo.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, nasoma kuanzia mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, Gideoni akamwambia, Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa njia gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Geukie mtu wa pembeni yako, mwambie, mwaka huu nenda kwa uwezo wako huo.
Nenda kwa uwezo wako.
Hilo neno liwe la kinabii juu ya huyo mtu. Mwambie mwaka 2026 nenda na uwezo wako huo.
Mwaka 2020. Nenda na uwezo wako huo.
Mwambie usiangalie familia.
Usiangalie familia.
Mwambie usiangalie ukoo.
Usiangalie ukoo.
Mwambie usiangalie elimu yako.
Usiangalie elimu yako.
Mwambie usiangalie connection ulizonazo.
Usiangalie connection ulizonazo.
Nenda kwa uwezo aliyokupa Bwana.
Nenda kwa uwezo aliyokupa Bwana.
Pigia Yesu makofi mengi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Now, Biblia inazungumza kwa habari ya huyu mwanaume anaitwa Gideon. Tunasoma kuanzia mstari wa 13. Anazungumza na Mungu, anamwambia Mungu, mimi Gideoni ni raia kutoka kwenye ukoo wa kawaida, ukoo hafifu, ukoo usio na kitu. Unawezaje kusema niende nikawaokoe Israeli na mkono wa Midiani? Nazungumza na mtu ambaye uko kwenye ibada hii au unatufuatilia live, hakuna kitu kinachoenda kwenye maisha yako.
Yes.
Vitu vimeharibiwa, mipango imesimama, kazi zimesimama, haupati matokeo. You are stranded somewhere. Unajiuliza nitafanyaje?
Hallelujah.
Bwana analo neno na wewe mchana wa leo.
Amen.
Anasema nenda na uwezo wako huo aliokupa.
Yes.
Hata kama wewe ni mdogo, hata kama hauna kitu, ndani yako uko uwezo.
Amen. Amen. Amen.
Mungu aliweka uwezo kwa ajili ya majira na nyakati kama hizi, ya kwamba ukifika pointi, akili imefika mwisho, connection zimefika mwisho, wakukusapoti hawakusapoti, tumia uwezo, generate nguvu iliyoko ndani yako ikupe matokeo.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kama uko tayari sema amen.
Amen. Hallelujah.
Mungu akitaka kukutambulisha anatengeneza mazingira. Tuliangalia kwenye Biblia kwa habari ya Daudi tukaona mazingira yalivyotengenezwa. Hapa Mungu anamchagua Gideon. Nilikuwa natafakari vitu kadhaa. Nasema Mungu huyu ameshasema ni mtu mdogo sana, ukoo wao ni wa kawaida, ni watu maskini. Huyu anaendaje kukomboa wana wa Israeli?
Yes.
Hawa waliomzunguka watasema nini? Wakati nashuka kusoma maandiko nikaona namna ambavyo Mungu alimtambulisha kwa watu wanaomzunguka. Nisikilize, kabla Mungu hajakutambulisha anatengeneza mazingira ya kukutambulishia.
Amen. Yes.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Hallelujah. Amen.
Kabla Mungu akutambulishe anatengeneza nini? Anatengeneza mazingira ya utambulisho, ili ukitambulishwa na Bwana hakuna atakayesema hajasikia.
Mazingira. Yes.
Hakuna atakayesema hakufahamu. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu umetambulishwa na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Gideoni ni mtu mdogo. Imagine mtu mdogo kwenye hili kanisa. Mungu amnenee mambo makubwa. Jambo la kwanza Mungu atakachofanya, atataka huyo mtu ajitambulishe hapa, tumjue yeye ni nani, amepewa nini na Bwana kwa ajili ya watu wake. Nisomee kitabu cha Waamuzi sura hiyo hiyo ambayo nimeisoma mtumishi wa Mungu ya 6. Niendee hadi pale kwenye mstari taka tu mstari mmoja wa 28. Nataka nikuonyeshe utambulisho ambao Mungu alimpatia Gideon kwa watu wake kwanza, ili wajue kuna kidume hapa kinataka kufanya balaa. Waamuzi 6:28, mtumishi wa Mungu
Amen. Nasoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 28.
anasemaje?
Neno la Mungu nasema, Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema,
Hata watu wa mji, hiyo kuondoka ni uandishi wa Biblia. Hata watu wa mji walipoamka asubuhi na mapema, wanaona nini?
tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa.
Angalia, hawa watu walikuwa wanaabudu miungu ya bahari, wamejenga madhabahu za bahari. Mungu anapotaka kumtambulisha Gideoni, anasema nakutafutia tukio utakalolifanya hawa watu wajue kuna mtu wa tofauti. Cha kwanza anampa maelekezo yanayopelekea Gideoni kwenda kubomoa bomoa madhabahu za Baali ambazo kundi hilo lote lilikuwa linaabudu kupitia hizo madhabahu. Dogo akaamka usiku na watu wake wakabomoa vunja vunja hizo madhabahu. Na mimi nakutangazia hivi, ili ufanikiwe 2026 lazima madhabahu kadhaa zibomolewe.
Amen. Amen.
Lazima madhabahu za kichawi zibomoke.
Amen.
Wanaoabudu ushirikina madhabahu zao zitasambaratika, na watajua ni wewe uliye sababu ya madhabahu za kichawi za ukoo wako kuvunjika.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Watajua.
Amen. Hallelujah.
Mungu anataka wajue ili wakujue wewe ni nani.
Yes.
Anamwambia madhabahu zivunjike. Malizia hapo. Anasemaje?
Na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo
Na ile Ashera iliyokuwa hapo pembeni ya hiyo madhabahu imekatwa katwa.
imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa.
Umeiona hiyo show iliyotokea?
Amen.
Shuka tena chini yake, angalia hapo kitu.
Wakaambiana,
Hao watu wakazungumza,
ni nani aliyetenda jambo hili?
nani aliyefanya jambo hili? Mungu anataka kumtambulisha Gideon aliye mdogo. Ili Mungu akutambulishe wewe uliye mdogo, atakupa neema ya kugusa vitu ambavyo haviguswagi.
Amen.
Atakupa neema ya kuharibu vitu vinavyoabudiwa na baadhi ya miungu.
Amen.
Atakupa neema ya kugusa maeneo ambayo watu hawapiti hiyo njia, ili wajue upo wewe.
Yes. Amen.
Jiandae mwaka huu kuwa wa tofauti kwa jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Nilizungumza na watu hapa Ijumaa, nikawaambia hivi, tabia ya mlokole kukaa mwezi mzima hujagombana na mtu, kuna kitu hakiko sawa sawa.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Mlokole unakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hujatibuana na mtu, kuna kitu hakiko sawa sawa. Wewe umeumbiwa kuwa mtu wa vita.
Yes.
Mbingu zinajua wewe ni mtu wa mapambano, wewe ni mharibifu.
Amen. Yes.
Viko vitu hapa haviendi sawa sawa. Unachekaje na watu wote wa Mburahati? Haujakosana hata na mtu mmoja. Haiwezekani kuna sehemu hujafanya sawa sawa.
Hallelujah.
Kuna namna kitu uvuruge tarehe 1 hadi tarehe 30. Kila mtu halo halo, salama, asante mpendwa, asante, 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 asante. Tarehe 15 asante, 20 asante, 30. Kumbuka neno hili, kuna sehemu unafeli.
Yes.
Haleluya. Kuna sehemu unafeli.
Amen.
Kwanza, mpendwa yoyote asiye na misukosuko awagi amenyoka sana hivi na Mungu. Ndiyo maana ni lazima utibue. Maandiko yanasema Yesu ameingia hekaluni namna yakaona hekalu limegeuka kuwa pango la wanyang'anyi. Akasema hapa, yani alishindwa kuwaambia kwamba jamani, sikilizeni, naona mmeanza biashara hekaluni, toeni biashara zenu, hairuhusiwi hekaluni kuweka haya mabiashara, hairuhusiwi. Hii isingekuwa approaching ya kuambia watu waondoe vitu. Biblia inasema akaenda akakamata mameza. Yaani unatibua tibua tu pavurugike, wajue kuna mtu ambaye sio wa kawaida yuko hapa, anaona tusivyoona, anafanya tusivyofanya, anapata wapi jeuri?
Yes. Amen.
Mlokole ni lazima ujifunze kutibua vitu.
Yes.
Mtakushangiliwa shangiliwa. Kuna mtu hapa akinuniwa ananuna. Sina amani, wananunia. Wanapokununia ndio ujue uko sawa sawa.
Yes.
Wewe ni mtu wa vita, ingia vitani kwa jina la Yesu.
Amen.
He, si niliwaambia? Nikasema hivi, ukiona huna disaster, nenda katafute hata mkopo wa wale watu wenye nongwa, wale wa vikundi wanakujaga, wale wanakuja timu nzima nyumbani kubeba vitu. Nenda kachukue mkopo. Ukichukua huo mkopo, nenda Mlimani City, sijui wapi, kula mabaga, kula mapiza, imeisha, huna marejesho. Kikundi kinaamka asubuhi na madela hayajanyoshwa, wanatia timu nyumbani, Wanakwambia hapa leo kitaeleweka, huyu kabeba godoro, huyu kabeba. Yani kwenye nyumba ya mlokole panakaa panafuka moshi.
Yes.
Ndiyo inakupa nafasi ya kuingia. Unamwambia mama nani, nimekuelewa. Unasemaga ni shosti yangu, umekuja nawe kubeba vitu, tutaona. Unaingia kwenye maombi. Hivi wewe umekaa tu. Oh, mimi nina amani na majirani wote. Nani kakwambia? Wewe unafikiri sifa?
Hallelujah.
Nina amani na majirani wote. So what? Hallelujah.
Amen.
Tibua.
Yes.
Kama unaishi mtaa ambao hawajui wewe umeokoka, hujafanya kazi.
Amen. Yes.
Kuna maombi una mesheni waliokuzunguka.
Yes.
Unajua wanasikilizaga ninavyoomba.
Yes.
Unasema, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja usiku wa leo kwa kila mpangaji anayeingiza mabwana humu ndani hajaolewa, ninavunja hizo madhabahu. Wakisikia wanakuwekea vikao. Wakikuwekea vikao unasema ndio niliwataka nyinyi, twende kazi. Kuwa na disaster.
Amen.
Maandiko yanasema Gideoni akaamka akaenda akavunja madhabahu za bahari.
Hallelujah.
Lile lishera lilikuwa pale likakatwa. Asubuhi raia wanaamka, madhabahu imebomolewa. Maandiko yanasema wakajiuliza, who is this person who dared to do this?
Yes. Yes.
Nani? Ni lazima ufanye kitu ambacho majirani watajiuliza, nani aliyethubutu kufanya hivi?
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio kanuni ya Yesu. Maandiko yanasema wakati mwingine Yesu alienda hekaluni. Akiwa anafundisha hivi akamuona mwanamke mmoja anakuja kutoa sadaka, lakini amegonjeka. Na hiyo ni siku ya Sabato. Yesu akasema hapa ni lazima nitibue hawa raia, wamekaa wanasikiliza kwa utulivu sana, wanasikiliza kiheshima sana hapa. Akamwambia mama, sogea. Kaweka mkono wa Yesu na kuponya, uwe mzima kuanzia leo. Siku ya Sabato haitakagi hizo mbwembwe. Waliokuwa wamekaa wameweka nne, wanarudisha sasa miguu kwamba anaanza uponyaji leo. Wewe siku na siku sita uje uwaponya. Akasema nani asiyeruhusu mfugo wake uende kula kisa Sabato?
Yes.
Kumbe hata siku ya Sabato matendo makuu ya Jehova ni lazima yatokee.
Yes.
Nami natamka leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, acha ishara na matendo makuu ya Bwana yafanyike kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Lazima kabla Mungu akutambulishe kuna kitu kitibuke.
Hallelujah. Amen.
Nanielewa? Unataka Mungu akutambulishe?
Amen.
Hapajatibuka, hamna utambulisho.
Yes.
Mungu anataka kumtambulisha binti mmoja, mtoto yatima anaitwa Esther. Maandiko yanasema Mungu anajiuliza, namtambulishaje Esther? Namuinuaje huyu binti? Shughuli ikaanzia kwenye nyumba ya mfalme. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Esther sura ya kwanza, nenda kasome hapo mstari wa 11, anzia hapo pastor. Maandiko yanasema mfalme yuko makao makuu na watu wake. Wamemwita malkia anaitwa Vashti, kakataa.